Tukiachana na taarifa hiyo, serikali za kaunti zitaendelea kukabiliwa na changamoto za kifedha baada ya bunge la seneti kukosa kuafikiana kuhusu utaratibu wa ugavi wa mapato uliopendekezwa na kamati ya bunge hilo kuhusu fedha na bajeti. Hii ni kuhusiana na ugavi wa shilingi bilioni 316 zilizotengewa kaunti. Spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka aliahirisha mjadala kuhusu mswada huo baada ya maseneta kutaka kupewa muda zaidi na wa kukagua utaratibu huo uliopendekezwa.
Mswada wa ugavi mapato ambao huratibisha ugavi wa mapato kati ya serikali ya taifa na zile za kaunti ulikosa kuidhinishwa na seneti baada ya maseneta kutofautiana kuhusu uratibu uliopendekezwa, ambapo baadhi ya kaunti zimepoteza pesa kwa zile zilizoko na idadi kubwa ya watu. Wakati wa kikao maalum, maseneta walipinga mapendekezo hayo na kusababisha kuahirishwa kwa kikao hicho ili kuwapa maseneta fursa ya kukagua utaratibu huo uliowasilishwa na kamati ya fedha na bajeti.
The formula that has been suggested by the committee is extremely divisive. Even if my county is benefiting, it is ridiculous to see that the other counties are losing colossal amount of resources.
We must be sure that whatever we are passing, we have complied with the principles which are set up in the Constitution. And the baseline is that it must be equitable and it must be fair.
Licha ya mkutano ulioandaliwa kabla ya kikao cha bunge hii leo, lengo likiwa kuwashawishi maseneta kuunga mkono mswada huo, maseneta walihoji kwamba utaratibu huo ungesababisha migawanyiko itakayokuwa na athari nyingi kwa mfumo wa ugatuzi.
Reason we must consult and do so soberly is because we are about to destroy the country. Madam Speaker, I say so because the consequences whereby we are going to entrench the marginalization that has affected this country for decades, if not for more than a century, those consequences will live for them for the next century or more.
This is a house of equity, it's a house of equality. Equality of the vote. Lamu carries one vote, Nairobi carries one vote.
Ili kuruhusu shughuli za serikali za kaunti kuendelea, maseneta wanapendekeza kwamba uratibu ulioko utumike hadi bunge litakapoafikiana.
Should first come back and pass the county allocation of revenue bill as it is at the moment, using the formula that exists, and the money goes to the counties. Then we take the next 1 year, Madam Speaker, we take the remaining 1 year to negotiate through this formula until we agree, until everybody can be able to say we live in a happy country.
It will be very, very difficult for us to sit here and pass a formula which will divide this country further.
I think what we have started this morning, we should continue and we should be able to work together, because with each amendment that is coming, we're getting closer to finding the solution, and I believe we will find that solution. I support, therefore, the motion to adjourn.
Kulingana na utaratibu huo ambao unaonekana kuwa bora zaidi kuliko ule uliopendekezwa na tume ya ugavi wa mapato, kaunti 18 zitapoteza zaidi ya shilingi bilioni 17. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.